Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Tanasha Donna Oketch ameweza kuposti nyimbo ambazo ameimba mwanamuziki kutoka pale nchini Nigeria, anaenda kwa jina la Official Singah, ambapo tunaona hii inaonekana kama ni album, au sio? Ambapo inaenda kwa jina la The Moon and Back, kwamba The Moon and Back, yani kwenda kwenye mwezi na kurudi, au sio? Sasa kwenye hizi track inamaanisha kabisa kuna nyimbo ambayo Tanasha pamoja na Singah tayari wamefanya, kwa sababu nikukumbushe tu kwamba Tanasha aliwahi kwenda kule nchini Nigeria kwa ajili ya kuweza kufanya project zake za muziki, lakini pia tunaona aliweza kutafuta wasanii ambao watakuwepo katika album yake, na tunaona sijajua inakuwaje, lakini inasemekana kwamba kuna EP au album ambayo itakuja. Sasa akaweza kuweka hizo track ambazo ya kwanza inaenda kwa jina la Talk About Us, ya pili inaenda kwa jina la Nkechi, namba 3 ni Touching, namba 4 ni Attention, namba 5 Isabella, namba 6 inaenda kwa jina la Bum Shot, namba 7 We Go Wine, namba 8 Give Me Love, namba 9 Wanting, namba 10 Mistakes. Alafu imeandikwa and written and composed by Singah, producer Gold Worm, track namba 1 Stopfer, track namba 7 Die Hard, track namba 5 Sugar Vibes ambaye ameweza kufanya track namba 2, namba 3, namba 4, namba 6, namba 8 na namba 10, au sio? Na tunaona co-producer by Singah, mixing and mastering by Gold Swarm and Sugar Vibes, lakini designed by Michael Collins 35. Kwa hiyo means kwamba kuna kitu ambacho kinakuja, au sio? Tunaona Tanasha Donna Oketch, inawezekana kabisa tukaona wimbo mpya kati yake yeye pamoja na mtu mzima Singah, ambaye tunajua kabisa kwamba aliwahi kuimba nyimbo na Alikiba. Yani Singah amefanya kazi na wasanii kadha wa kadha hapa East Africa, lakini pia Singah naye pia alishawahi kuimba nyimbo na Jux, Fashion Killer. Kwa hiyo tunaona sasa hivi kuna fununu kwamba ipo siku atakuja kufanya kazi na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anajiandaa kuja kutoa album au kibao ambacho atamshirikisha jamani kwa jina la Singah, ambapo tunaona itakuwa ni bonge moja la kolabo. Na pia tunaona yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch, ukiachilia mbali na swala hilo la kufanya kazi na Singah, alishawahi kufanya kazi na msanii anaenda kwa jina la Bad Boy Teams. Kila siku waga anasema hivyo Bad Boy Teams, nyimbo ya Complication Ship. Lakini pia tunaona ananyatia kolabo ya wasanii wakubwa pale nchini Nigeria kama Omah Lay na wengine kibao. Kwa hiyo hii inaweza kuwa ni moja ya opportunity, naweza kusema hivyo, na pia inaweza kumsaidia pia hata mwenyewe Singah kupata mashabiki. Unajua wasanii wanajitahidi sana anajitahidi sana Tanasha Donna Oketch kuhakikisha kabisa kwamba anapata mashabiki. Kwa hiyo Singah akifanya kazi na Tanasha atapata mashabiki East Africa, lakini Tanasha akifanya kazi na Singah atapata mashabiki kutoka pale nchini Nigeria. Pengine nyimbo yake inaweza ikabamba sana, na pia bado hajasema kwamba ameshirikiana na nani, au sio? Na kingine tunaona issue nyingine, au sio? Tunaona Tanasha Donna Oketch sasa hivi anajiandaa kabisa kwamba kuja kufanya kazi na wasanii wakubwa wakubwa. Kwa hiyo Tanasha sasa hivi ndio hivyo, ametoa ngoma inaenda kwa jina la Mood, ambayo tunaona ngoma hii imefanya fresh kabisa, na tunaona inafanya bomba sana, au sio? Na tunaona aliweza kutoa picha siku tatu zilizopita, na tunaona kabisa pengine inawezekana kuna nyimbo mpya ambayo itakuja hivi karibuni. Kwa hiyo tunaona Mood inafanya vizuri, na hata katika mtandao wa YouTube tunaona nako pia Mood inafanya vizuri sana, na bado hajatoa video. Kwa hiyo ipo siku atakuja kutoa video, na akija kutoa video basi itakuja kubamba sana. Kwa hiyo watu wengi wanategemea kuona video ya Tanasha na kwa jina la Mood, na sasa hivi nakwambia ina jumla ya viewers 85K 2 weeks katika mtandao wa YouTube, lakini katika mtandao wa Audiomack ndiko na kukimbiza. Yani huwezi amini, Katika mtandao wa Audiomack, Tanasha nyimbo yake ya Mood inafanya vizuri. Kwa hiyo Official Single amefanya kazi na wasanii, nimekuambia Alikiba, nimekuambia Jux, lakini pia tunaona sasa hivi anataka kuja kufanya kazi na Tanashadonna Oketch. Inawezekana hii ikawa ni moja ya opportunity ambayo itamfanya Tanashadonna Oketch kuweza kupaa kimuziki. Na pia tunaona kiu yake ni kufika mbali na kuweza kufanya kazi na wasanii wakubwa. Kwa hiyo haya ni madaraja au ni ngazi ambazo zinamsaidia kufika mbali. Tunaona Mood katika mtandao wa Audiomack na jumla streams 169,000 ikiwa amezidi kule streams kule YouTube ikiwa na jumla ya viewers 85. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba imezidiwa streams kama 84K. Kwa hiyo katika mtandao wa Audiomack huko Tanasha anafanya kazi sana, au sio? Na anajitahidi sana kuhakikisha kabisa kwamba anafikia malengo, au sio? Lakini kingine ni kwamba yeye mwenyewe yuko humble na anajitahidi kumaintain status yake kama msanii, lakini pia kuhakikisha anapata kolabo na wasanii wakubwa kama kina Singa, lakini pia hizi kolabo zinaweza kumsaidia kabisa kwamba kusaidia kupata connection ya wasanii wakubwa zaidi, hata akina Wizkid, hata kina Davido, hao wote pia wanaweza kumsaidia kufika mbali kimuziki. Lakini pia kwa mfano mtu akifanya kazi nzuri, kwa mfano anaweza kuchukulia mfano mdogo kama Sho Madjozi. Sho Madjozi ameweza kufanya collab na wasanii wengi sana, na mwisho wa siku aliweza kufanya vitu vikubwa na tunaona ameingia katika nomini mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya tunaona kwamba yeye bado kuna collab na kuna ngoma inabidi afanye ili aweze kufika mbali. Tunaona hata Burna Boy akaweza kumwekea vizingiti, tunaona akamfanyia fitina za hapa na pale, na tunaona kitu ambacho kilichotokea ni kwamba Burna Boy ni kwamba ana ushikaji na producer aliyefanya kazi na Sho Madjozi ambayo iliingia katika nomini katika tuzo moja hivi. Kwa hiyo tunaona fitina ziko nyingi sana. Kwa hiyo ni bora tu ufanye kazi wewe mwenyewe, kazi iwe ina hati miliki yako ili uweze kuwa na uhuru nayo ya kuweza kufika mbali, au sio? Lakini kingine ni kwamba tunaona kwa kipindi hiki wasanii wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii ili mwaka huu uweze kuwa mwaka mzuri. Kwa hiyo tunaona kuna msanii yeyote anaweza akaja kutoa ngoma ambayo itakuja kubamba, lakini pia anaweza kuweka rekodi ya mwaka mzima, kwa sababu kwa hiyo tunaona hata wasanii pia kutokea kule nchini Nigeria nao pia washaona opportunity kufanya show katika nchi za Afrika Mashariki, sana sana Kenya, na unaambiwa kwamba katika nchi za Afrika Mashariki Kenya wanawalipa sana wasanii ambao wanatoka outside the country. Kwa hiyo tunaona hata kampeni ya Eric Omondi kuhakikisha kabisa kwamba wanalinda kazi za wazawa, au sio? Na pia hata naye Tanashadonna Oketch naye pia anaonekana kusupport muziki wa wazawa. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.